Mjomba, asa nigongee hiyo fegi. Mimi nataka kuwa na akili za kikubwa. Latifa,
Hmm?
Nisikilize. Wanaenda shuleni, tutakutana nyumbani baadaye.
Eh. Usipokuja shule na kusemea nyumbani.
Nimekuambia nenda shule. Sasa lako ukaseme nyumbani. Nenda shule.
Eh. Kumbe kaka unajifanya mjeuri. Haya sawa, nenda.
Nenda shule. Si unaenda shule? Nenda shule.
Kwa hiyo hii mada ya Economics Resource Allocation and Economic Development, yani hapo kitu kikubwa kinacholengwa ni kwamba economic is the social science that studies how individual business and the government allocate a scarce resource to satisfy unlimited human wants. Kwamba hapa kinachomaanishwa ni kwamba uchumi ni sayansi ya jamii inayochunguza jinsi watu binafsi, biashara na serikali wanavyogawa rasilimali chache ili kukidhi mahitaji ya binadamu yasiyo na mwisho. Sio, umenielewa? Sijui, nahisi kwenye daftari yako hapo itakuwa imeandikwa hapa. Sio, umenielewa? Umepaona hapo. Kwa hiyo tukishuka chini, maelezo yanasema kwamba science resource such as land, labor, capital and entrepreneurship are limited. Every economic decision involves opportunity cost, the value of the next best alternative that is satisfied.
Fegi, bye bye, tutakutana baadaye.
Sio, umenielewa? Sijui upaona hapo. Kwa hiyo nini kinacholengwa hapo? Kwamba kwa kuwa rasilimali kama ardhi, nguvu kazi, mtaji na ujasiriamali ni chache, kila uamuzi wa kiuchumi huhusisha gharama ya fursa, yaani thamani ya jambo bora lililoachwa ili kufanya uchaguzi mwingine. Sio, umeelewa vizuri sijui? Kwa hiyo nikiwa nazungumzia kwamba economic resource allocation and economic development, tukiwa tunashuka hapo, naomba unisikilize kwa makini. Sasa hapa kuna kitu kimoja kinasema kwamba the three fundamental economic question are, kwamba maswali matatu ya msingi katika uchumi ni yapi? Sio, umeelewa vizuri? Maswali matatu katika msingi, yani maswali matatu ya msingi katika uchumi ni yapi? Swali la kwanza, what should be produced? So unapaona hapo. Swali la pili, how should it be produced? Sio, umeelewa vizuri? Swali la tatu, for whom should it be produced? Sio, umeelewa vizuri? Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukizungumzia hapo ni kufafanua Kiswahili kwamba nini kinazalishwa, kwamba how should be produced, nini kinazalishwa, sio, umeelewa vizuri? Alafu kuna how should it be produced, kizalishwe kwa njia gani? Hilo swali la pili katika uchumi, sawa. Swali la tatu, kizalishwe kwa ajili ya nani? Sio, umeelewa vizuri? Kwamba for whom should it be produced, kizalishwe kwa ajili ya nani? Sio, umeelewa vizuri? Tunaendelea hapo mada yetu, labda kwa juu kuna sehemu labda hujapaelewa. Haya, okay, sawa.
Mjomba vipi?
Fresh tu, inakuwaje? Vipi kwanza kuna usalama utokako?
Fresh.
Wewe nilikwambiaje kuhusu hapa? Ya kwanza niwashe sigara kwa sababu mdogo wangu ananizoea. Wewe juzi nimekwambiaje kuhusu hapa kijiweni? Si nilikwambia wewe mwanafunzi sitaki nikuone kijiweni. Ehe, vipi leo?
Da. Yaani hapa nilipo hata sielewi. Sielewi hata kidogo.
Uchawi nini mdogo wangu?
Mjomba, mimi habari za kwenda shule sijui Sikonga, mimi si mind mwanangu.
Wewe nimekwambiaje kuhusu kijiweni hivi? Kwanza unakujaje au ushajisahau wewe mwanafunzi? Eh? Wewe si nilikwambia marufuku kufika hapa eh? Umefikaje fikaje? Kwanza vipi kwanza? Eti. Au siku ile nilivyoongea kimeingilia huku kimetokea huku mwanza. Wewe mimi si nilikwambia yani kijiwe. Sasa naona unanichanganya mdogo wangu. Sasa hivi umekuwa nini? Ndio. Yaani naongea na wewe mwenzangu unachukulia kama mimi naimba.
Haya, okay, sawa. Tukiwa tunashuka chini, kunasema kwamba economic growth depends on productivity, investment, innovation, education, political stability and the efficient use of available resource. Sio, umeelewa vizuri? Tukiwa tunamaanisha nini? Ukuaji wa uchumi hutegemea ongezeko la uzalishaji, uwekezaji, ubunifu, elimu, utulivu wa kisiasa na matumizi bora ya rasilimali zilizopo. Sio, umeelewa vizuri? Tukiwa tunaendelea, inflation, unemployment and poverty are Among the major challenge that affect economic development. Sio, umeelewa vizuri? Sio, unanielewa? Tunaenda sawa hapo? Kwamba ukosefu wa ajira na umasikini ni changamoto kuu zinazoweza kuzuia maendeleo ya uchumi. Sio, unanielewa vizuri? Tunaenda sawa? Kwa hiyo nahisi mada ambayo niliambia nikuelekeze ndio hiyo hapo, ambayo kwa hivi sasa tumeweza kumaliza hapo. Sasa naomba hiyo mada ukaipitie vizuri kama nilivyoweza kukufafanulia Kiingereza kwa Kiswahili. Kwa hiyo na mimi nitakupa noti hapa ambayo utaenda kuipitia nyumbani, alafu kesho mimi na wewe tutakutana, alafu unielekeze kama kuna sehemu nitakuwa haujanielewa. Si tumeelewana vizuri sijui hapo?
Ndio, nimekuelewa.
Basi poa. Mimi ningependa tufunge kipindi sasa hivi, maana kuna mchakato fulani kwa nafikiria ni ufanye. Nikishamaliza kuna sehemu kidogo nataka nielekee.
Okay, sawa.
Sasa
Mjomba, acha wenge. Hapa hawezi kuja askari wala mtu yoyote. Wewe kuwa na amani, kaza.
Sasa umeona wewe? Nisikilize sasa nikuelekeze kitu. Wewe mazoea ya kuja hapa, ngoja kwanza. Unajua kwanza ulipokuja umenirusha. Mazoea, siku moja utakuja na wazee hapa, wewe mwanafunzi, si unajua? Eh? Sasa nisikilize nikuelekeze kitu bwana. Umesikia mdogo wangu? Hayo mazoea yako ya kukanyaga hapa, mimi siku moja nitakutengua.
Mjomba, asa nigongee hiyo fegi. Mimi nataka kuwa na akili za kikubwa.
Sitaki nikuone tena hapa. Yaani kwanza ninavyoongea na wewe namaanisha sitaki kukuona tena hapa. Leo ndio iwe mwanzo, leo ndio iwe mwisho, nitakuja kukuharibu mdogo wangu. Umesikia? Au wewe unachotaka ni nini hasa? Kijiwe hichi.
Unakuwa na wasiwasi vipi?
Wewe nizingatie tu rafiki yangu, nizingatie tu chochote kitu hapo, mimi nakukubali mmoja kufeli. Basi fresh mwanangu, mimi nimekusoma.
Kumbe mjomba una enjoy, yani fegi kabisa inanoga hii.
Ah, inanoga. Hmm? Hii ngapi kwani?
Unaona? Tatu.
Hmm?
Tatu.
Mbona kama unarembua sasa mdogo wangu? Wewe umetaka fegi nimekupa. Hii namba kutamka haraka unarembua. Vipi tena? Nishaingia au? Moshi ushaingia?
Fresh.
Fresh. Fresh nini? Haya, kulikoni muda wa shule uwe, he? Vipi?
Shule ya nini?
Wewe unasoma
Nasomea nini?
shule au watu wanasoma nini? Da, vizazi vyetu hivi jamani. Kwa hiyo mama yako hapo hivyo na kupikia ugali, mwanangu akitoka shule yale. Wewe unatembelea kwa 45. Unajua maisha haya? Unajua kuishi kwenye maisha haya? Au ndio ushatamani tayari, ushaona tu yeye yule anatembea na dundika nini? Unajua kuishi kwenye maisha haya?
Unaweza.
Hivi mdogo wangu, we kila kukicha ni madaftari, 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 usiku mchana, wewe ni madaftari. Hivi madaftari atasaidia nini? Hivi wewe maskini tulikuwa nao sisi, jinsi tunavyoishi tunahangaika. Hivi madaftari yako yanatusaidia nini sisi? Hivi wewe ni vijana wenzio wanajishughulisha, wanafanya biashara, wanasaidia familia zao. Wewe madaftari sisi atatusaidia nini? Ona sasa unavyoaibika. Unaomba hela hadi kwa mtoto wa kike. Hivi maisha yao mpaka lini? Kwa nini usichanganue akili yako? Kwa nini kila siku mimi naongea hili swala, kila siku naongea hili swala? Sasa nisikize kwa makini. Hayo mambo unayotuletea madaftari madaftari, hayo yalikuwa zamani. Enzi hizo za wakoloni. Sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi ni kutafuta pesa, watu wanatafuta pesa hata kama hawana elimu, lakini watu wanatafuta pesa. Sasa hayo madaftari yatakuchelewesha kwa hali tuliokuwa nayo sisi, yatatuchelewesha. Ombi, pambana, amka ufanye kazi. Haya sasa, leo naongea kwa mara ya mwisho. Haya mambo ya madaftari madaftari yako peleka huko, hapa sitaki kuwaona. Kama kweli wewe unajifanya bwana kisomi, unajua sana kusoma, kasomee huko. Hapa sitaki. Leo naongea mara ya mwisho. Haya na wewe. Uone hata aibu. Badala ya huyu kukupa hela wewe, wewe ndio unatoa hela unampa huyu. Uone kama unampumbaza huyu? Uone kuwa wewe ni source ya kumharibu huyu? Yaani mara nyingine mimi najua labda mnakaa hapa, mnasoma, mnaeleweshana mambo mazuri. Sawa, sikatai. Kumbe mnapeana ujinga tu hapa. Haya sasa na wewe naongea na wewe na mara ya mwisho. Naomba uondoke. Tena sitaki hata mara moja nikuone ukiwa na mdogo wangu. Tena sitaki, na mwanzo na mwisho leo marufuku. Naomba utoke. Toka nimekwambia. Haya na wewe. Mwenzio ndio nishamfukuza. Hayo mambo yenu nimestopisha leo. Haya, inuka nenda kaeka madaftari yako ndani, kafanye kazi huko, wenzio wanatafuta hela. Kazi kujikalisha kusoma soma, kama unachosoma kitu gani upumbavu tupu tu. Ndio cha ujinga mimi hapa. Mimi nikae nikulishe mtu mzima unakada kada vitabu kwa upumbavu mtupu.
Kwanza kabisa kabla ya yote ni kuombe radhi kwa kilichotokea, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikutarajia kama ingekuwa vile.
Wewe hata usijali. Mimi mwenyewe naelewa mazingira kama yale. Kwa hiyo wewe nenda kaongea na sister vizuri, mimi niache niondoke, tutawasiliana, ondoa hofu.
Mimi nashukuru kusikia hivyo. Mimi nashukuru kusikia hivyo. Lakini kama nilivyokuambia kwamba kilichotokea sijakipenda kabisa, na ndio maana umeweza kuniona niko kimya tangu anaanza mazungumzo mpaka anamaliza mazungumzo. Kwa hiyo mimi nikuahidi kuwa usivunjike moyo kwa kilichotokea, na chukulia tu kama ni changamoto kama changamoto zingine, isiwe sababu ya kutengeneza labda complain fulani au kututengenezea uadui fulani. Siku nyingine nikakwambia labda tupitie kipindi ikawa nakuletea ukakasi au uzito fulani. Mimi nikuombe radhi, usiwe hivyo. Kumbuka kuwa tuna haki na tuna kila sababu ya kuipenda elimu, tukiwa tunaamini kuwa elimu ndio kila kitu katika maisha yetu.
Haya sawa. Kwenye hilo sitokuangusha na naomba usiniangushe, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha.
Mimi nikutakia siku njema.
Ngoja mimi nirudi nikazungumza na sister, kama atanielewa, kama hatunielewa basi hakuna jinsi. Mimi nikutakia siku njema.
Wasikia mzee, mimi nimeingia kule kule mshikaji, nikachonga naye kanielewa, yaani freshi kabisa.
Yeah.
Yaani ile kazi inahitaji ujasiri na uimara, yaani bila kukaza kujua kula tutoboi. Na wewe jinsi ninavyokujua wewe, sijui kama utaweza kazi hiyo.
Sasa kama siwezi kwa nini umeniita?
Mzee, mimi nakujua vizuri, yani tumekaa sana mimi na wewe.
Hiyo imeisha hiyo familia. Mimi tena au wewe?
Yaani sio mimi, yaani nimekuita hapa ili nikuelekeze kwa sababu mimi nakujua vizuri. Wewe ile mama mzee mboga saba.
Mimi na tumezoeana muda mrefu sana. Yaani muda mrefu sana mimi na tuko pamoja. Usimeelewa vizuri. Sasa kila siku zinavyozidi kwenda mbele bro, naona kama unazidi kubadilika, yani kuelekea siku ambako kule ambako mimi nilikuwa nakufikiria yani. Kila siku nazungumza na wewe bro, hivi vitu vitakuletea matatizo. Kwa nini unaendelea kuforce kufanya kitu ambacho naamini kabisa kwamba katika afya yako kitakuletea madhara? Au haujui kama uvutaji wa sigara una madhara makubwa katika afya yako? Tumeanza shule pamoja, tumeanza elimu pamoja. Ila mwenzangu ghafla umekuja tu kuacha masomo, sijui shida nini bro.
Mbona shule ndugu yangu? Mbona shule? Wewe unasoma?
Ndio mimi nasoma.
Unasomea nini?
Sijakuelewa maana yako, yani una maisha kwamba nasomea nini kivipi?
Yaani elimu yako wewe unavyosomea na unavyosoma unasomea nini? Unachokisomea ni labda endapo unachoona wewe kinakupa faida ni maisha ya kweli yani. Nini yani labda unachokisomea wewe?
Haya. Nasomea economy. Economic maana yake nasomea masuala ya uchumi.
Ya, uchumi. Uchumi unaujua au vipi?
Naujua uchumi.
Wenye uchumi wako wapi sasa?
Mimi sijui mwenye uchumi.
Wajui sio? Umeona mwanangu? Mimi mwanangu kuhusu elimu mwanangu sijui uchumi sijui nini. Mimi mwanangu sielewi habari hizo mwanangu, si unajua? Yaani maisha ya kweli kama wanabisha. Bisha mwanangu, si unajua fanya mazingira zako mengine tu, si unajua?
Brother, kumbuka mimi na wewe tulikuwa wanafunzi pamoja. Tumeanza shule pamoja. Tumesoma darasa moja bro. Tambua fika kuwa wazazi wako walikutengenezea misingi ya wewe kuwa msomi mkubwa. Lakini leo umeiacha elimu alafu unakuja kujihusisha na hivi vitu bro. Kwa nini? Na kila siku mimi nasema na wewe bro, hivi vitu acha, vitakuletea madhara. Mbona una kila aina ya mfano, mbona una kila sababu ya kuonekana kwamba wewe unapenda elimu na hivi vitu havitumii kabisa? Kwa sababu gani? Wazazi wako wana maisha mazuri. Ona nyumba mnayoishi, ona mazingira ambayo wazazi wako walikutengenezea, hatimaye unakuwa hivi. Maana yake nini bro? Mimi mwenzio na maisha magumu, sijui hata ladha maisha mazuri, kwa sababu sijawahi kupitia kabisa maisha mazuri. Wazazi wangu wakubarikiwa maisha mazuri kama wazazi wako walivyobarikiwa. Hatimaye bro unakuwa katika makundi ambayo hayaeleweki kabisa. Kwa nini unawapa mitihani mikubwa wazazi wako? Kwa nini unawapa mazingira, unawapa majonzi ambayo watashindwa kujua nini chanzo? Wamlilie Mungu kosa ambalo si bro, naomba ubadilike bro, please.
Alafu ile sio kama labda kusema ile, si unajua?
Kwa mwanangu
Nakufelisha.
Unamaanisha sasa hivi
Ulivyoamua wewe amua.
Kwa mwanangu namaanisha kanikataa kabisa sasa hivi.
Wewe elimu unaona poa mimi. Ah, ndio ipo hivyo mwanangu. Yaani umeona mwanangu? Yaani mwanangu kuhusu elimu ilikuwa elimu, maisha mtaani maisha mtaani. Si unajua mwanangu? Oa, pambana mwanangu, fanya mazingira zako. Au vipi mwanangu?
Sikia mwanangu, hilo limeisha. Yaani hilo swala hilo, yaani hilo hivi. Unajua kwa nini mimi nikiingia pale mwenyewe utacheka.
Yaani mimi ndio maana nimeforce mazingira yote kule kwa sababu naona kabu nyau mfukoni sina kitu. Alafu maisha haya ujue tumepanga. Sijui umenielewa. Baba mwenye nyumba anataka hela yake. Alafu usela mwingi rodi kule hatuelewi. Mimi ndio maana nimeenda kule ujue nimeforce. Nuni kanielewa. Ila sasa wewe mimi nakujua vizuri na ndio maana nakusisitiza sana. Afu ile kazi ujue inahitaji ujasiri mkubwa, roho ngumu. Yaani bila roho ngumu hatutoboi. Sijui umenielewa?
Samuel kaona ita noma hiyo. Na kuangushaje sasa?
Sio unaleta noma. Kwani mimi sikupati mwanangu?
Ikiwa zamani tuliaminishwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini si sawasawa na hivi sasa. Sasa hivi kila mtu anadharau elimu, na hususan hili jambo ambalo limeenea sasa hivi la kuonekana kwamba mafanikio yapo kirahisi. Watu wanafanikiwa wakiwa umri mdogo. Mtu kazaliwa juzi tu ana miaka 19 kapata mafanikio, ana miaka 20, 21, 22 kapata mafanikio. Kwa hiyo inapelekea kuonekana kwamba elimu si chochote. Kwa nini? Ni nani ambaye aliweza kufanikiwa hata kama hana elimu? Lakini mbona bado hao hao naendelea kuwaona wanawatumia watu wenye elimu kuwaajiri, kuwaendeshea taratibu zao, kuwaendeshea makampuni yao, kuwaendeshea hesabu zao za pesa? Kwa nini hawaidharau kabisa elimu kwamba kwa kuwa wao hawajasoma? Kwa nini hawaidharau moja kwa moja elimu? Mbona wanashindwa kujitosheleza na kuyaishi maisha yao, na hatimaye wanawatumia hao wenye elimu kuwaendeshea taratibu zao? Kwa nini? Hivi hawaoni kuwa elimu ndo msingi wa kila kitu katika maisha? Hapana. Watanzania tunatakiwa tuamke kwenye hili.
Yaani ukiniangusha tu mimi nakubwaga mwanangu. Mimi naingia. Yaani mpaka nimekuita wewe ujue na kuelekeza misundo kama hiyo ujue kule uhakika. Alafu tukianguka au ukiniangusha ujue tumeanguka wote. Mimi nakuelekeza.
Tunaangukaje sasa? Kwa hiyo niamini au?
Sio sikuamini, mimi nakupata vizuri wewe, mikazo zero mzee.
Oh, haya masaa tu matisheti anavua tu haya, wewe vipi?
Ah, sasa kule sio kuvua nguo. Umeona sasa mambo yako unaanza kubadilika, yaani unavua nguo, unavua nguo vipi?
Oa. Mimi nakamilisha mwanangu, imeisha hiyo.
Baridi hapo. Mimi nakuangalia tu wewe. Ila hizo saa zako hizo mabonye tu hayo. Buti kali kama hivyo afu unakuwa na roho ya Fatuma. Haiwezekani. Afu muuni kule kakaza ujue. Ngingingi. Sasa ule wako ukalete mapepe kama hivyo, uleta ubishio kwenye kazi. Roho ngumu inatakiwa. Mimi najua wewe sura yako hiyo, ila roho sijui kama sio ngumu.
Au vipi?
Tukiendelea kuamini kuwa elimu si chochote si lolote, tutaharibu vizazi vyetu na vizazi vitakavyokuja zaidi na zaidi. Nawaombeni sana na naiomba taifa lisimame imara kuhusiana na hili swala. Elimu ndo kila kitu katika maisha. Pesa sawa ni mafanikio, pesa sawa inaleta starehe, lakini pesa haiwezi kuendesha mfumo wa maisha katika fikra, ila elimu inaweza kuendesha mfumo wa maisha katika fikra. Ee Mungu tusaidie. Ee Mungu isaidie taifa letu. Tunakuelekea siku.
Oa, sikia mwanangu, yaani imenyoka hii ipo hivi. Tumezunguka zunguka tumeshapata kichochoro. Yaani hicho kichochoro chenyewe napiga tu papa. Shabu tu aisee. Yaani hatuna masuala si tuzunguke zunguke si tuende wapi? Amna, hiyo ni shortcut brother, imeshatokea. Yaani hiyo nimenyoosha hivi. Usiwaze damu yangu. Wewe vipi babu?
Ah, hapo wenyewe poa mwanangu. Wewe mwenyewe unajua kabisa maskani hapa fezea ni dharau.
Naelewa familia.
Basi baridi, wewe nenda kafanya mazingira sasa ya msosi huko, mimi nipo.
Naenda kwa Ashura kakope mkaa sidemu wako.
Mimi siingii bwana pale.
Sasa mwanangu.
Hivi.
Umenitumia ujumbe kwa haraka sana, nikafika nikusikilize shida yako, ila umeniweka sana na sijakuona kutokea kwa muda ule.
Kuna masomo nilikuwa na noti. Hatimaye nikachelewa kuona ujumbe wako. Na hata hivyo nilikuwa nipo busy.
Exactly. Ulikuwa busy, kuna notice ulikuwa unajaza. Kwa hiyo uliniona mimi ni mjinga kwako na kuniwaisha wakati wewe upo busy na kazi zako. Au unachukulia unaniweza sana? Sofia, mimi ni mtu mkubwa sana na nina madili makubwa sana, na wewe ni binti mdogo sana kwangu. Kwa hiyo usione kuwa karibu na mimi kwamba unaniweza, sawa? Sawa Sofia, unanielewa? Sofia, naweza nikakununua wewe kabisa na pesa zangu na bado zisiishe. Kwa hiyo inatakiwa niheshimu mimi mpaka heshimu heshima yangu kwako. Sawa? Tunaelewana? Twende kwenye pointi. Siku ngapi nakwambia? Au madaftari na nosti hizo zitakusaidia nini? Sasa hivi ni kikubwa pesa, ila elimu haina chochote. Ingekuwa shida elimu, au walimu wako si wangekulipa? Mbona pesa unakuja kufuata kwangu? Eti subiri nikwambie, achana na elimu. Tunaelewana? Kama pesa kwangu zipo. Sawa?
Naomba unisamehe, sitorudia tena. Lakini usidharau elimu. Elimu ni ufunguo wa ufahamu katika maisha yetu.
Wewe angalia, unaenda kujaza notes, unaenda shule, ila pesa unafuata kwangu. Ndio ujue pesa ndio kila kitu. Tunaelewana? Haya, naomba uniambie. Nimeona ujumbe wako kuwa una shida na mimi. Niambie una shida gani?
Na shida na pesa.
Pesa? Nilijua tu. Si unaona sasa? Masomo hayana thamani kwako, ila pesa ndio yenye thamani kwako. Umeacha masomo umefuata pesa. Sikia nikwambie, siwezi nikakupa pesa.
Nilikuwa na shida na pesa kwa sababu na mahitaji yangu, ili mradi anisaidie.
Kwa leo sitakupa pesa kwa sababu umenichukiza sana. Siku zote nakupa pesa, ila kwa leo haitawezekana. Kwa kuwa umeonyesha kwamba mimi sina thamani yoyote kuliko masomo yako. Na mimi nahitaji kwamba uelewe pesa ina thamani kubwa sana kuliko masomo. Na ndio maana wewe hapa umeifuata pesa.
Tunaelewana? Mpaka pale utapokubaliana na makubaliano yangu kwamba pesa ndo kila kitu hapa duniani, ndo nitakupatia pesa. Ila kwa leo siwezi nikakupa pesa. Tumeelewana? Acha nikutakie mchana mwema.